Huu ni msikiti na watu wanafanya ibada hapa, ndio sehemu yao ya kuongea na Mungu anayemwamini. Nimeumia. Sisi watu wa Vigwaza, hapa ndio sehemu yetu ya ibada ya kuwasiliana na aliyetuumba. Labda hayo ndio maisha yanayotufaa sisi ambao hayupo kutusikiliza. Ama huenda hii ni sauti kutoka ndani kwetu kuja kwako Mheshimiwa Rais Samia. Baada ya kumaliza kila maombi, tumemwambia Muumba asikilize mioyo yetu, na kwa pamoja tumekuja kwako kwa ajili ya hili nyumba yetu ya ibada. Na hapa ndipo yalipo makutano yetu na aliyetuumba. Kilio chetu kimeahidiwa leso ya kweli, maumivu yetu yamepewa uhakika wa faraja. Ukipita kwa nje ni kama gofu limetelekezwa, lakini ukiingia ndani tupo sisi tunaofanya ibada na kumlilia Mungu wetu. Tunaomba msaada Mheshimiwa, hii iwe sadaka yako nyingine kati ya nyingi uliowahi kuzitoa. Nina uhakika wa majukumu mengi ulionayo unayoyakabili kwenye meza yako, ofisi yako muda huu. Ujumbe huu ukikufikia, tutambue kama wananchi wako waliokosa bega la kuegemea na sasa wanahitaji walau kusikilizwa na wewe.
Ni muombe mama kwa huruma yake aweze kutuangalia katika jambo hili, lakini si katika jambo hili tuna katika majambo mengine, kwa sababu tukipata sehemu ya ibada, lakini tutahitaji pia sehemu ya kuoshea maiti, tutahitaji pia sehemu ya madrasa, tutahitaji pia sehemu ya kukaa imamu, kwa sababu mazingira si rafiki sana na hali zetu zinajulikana ni za kujiokota okota, za kujichanga changa. Hapa ni muda mrefu sisi tunajaribu kuombaomba, tunachangishana changishana, lakini hali ndio kama hivi inavyoonekana.
Na sio kwa ajili yetu tu, bali na watoto wanaokua kwenye kijiji chetu pia. Kila siku msikiti huu wa udongo ni kama unatuzomea na swali la nibomoke lini. Tunawasilisha kwa unyenyekevu ombi letu kwako, mama yetu mwenye huruma. Baada ya kuzungumza na Mungu, ametufikisha kwako kama sehemu ya msaada wake. Tusaidie kama usaidiavyo wengine na Allah atakulipa.